Wananchi wanaona mitaa kati ya mitaa 154 mitaani kwao kwa jiji la lakini ni kanda nzima ya kaskazini na nchi nzima.
Yeah.
Ukiangalia angalia na masalia salia ya vyama vingine najikuta labda mko below 30%, maanake CCM imeshapita kwa asilimia 70 na wakiiba asilimia 50 ya ya watu ambao watashiriki chaguzi, maana yake CCM watapita kwa asilimia 85 mpaka 90. Sasa swala msingi likawa tunazindua nini? Nazindua nini? Yaani naenda kuzindua nini? Kwa sababu mi na uhakika wataiba tena 50% ama 70% ama 80%. Kwa CCM watashinda lese kwa 90%, lakini unaenda kuwaambia nini wananchi? Na message ikawa ni moja tu kwamba CCM hawana nguvu, ila sisi tumewapa nguvu kwa sababu ya wananchi kutokuwa serious na mambo ya msingi katika taifa lao. Lakini kajiuliza, mimi mwenyewe niko serious enough? Na najitolea mfano mimi, kwa sababu naweza nikajishitumu mwenyewe na nikajikosoa mwenyewe na nikichukia kwa nini nimejikosoa, basi siwezi kujidhalilisha ama kujitukana kwamba are we serious enough. Sasa nikawaambia wananchi hivi, nikawaambia mtaani kwenu wote nyie mnalalamika, wameiba wajumbe, wameiba na vitongoji na mitaa. Kwa maanake kila mtaa ulikuwa na msiba wa kuanza vuguvugu la mabadiliko, yaani angalau Arusha kuna mitaa 104, 106 ambapo watu elfu moja moja wangeandamana kudai huo upumbavu na wakawa tayari kulipa gharama. Ulikuwa na watu 100,000, watu 100,000 wakitoka barabarani, maanake hakuna barabara ya Arusha mjini vumbi litaonekana isipokuwa watu. Sasa mimi nawaambia wananchi kwamba haya mambo yote yanayoendelea haya, wao ni reason, wao ni sababu. Na nimesikia mtu mmoja hapa anasema hata sisi tunawachanganya. Ukiona hata sisi tunawachanganya, nyie ni sababu bado, kwa sababu ukiwa na community ambao watu wana awareness kubwa, itailazimisha society ambao ni top class kwenye leadership iweze kuwa makini na mambo ya msingi sana. Sasa ukiniambia nini kinaleta shida ni wananchi. Sasa ukisema kwa mfano ukaweza hii katiba iliyopo hii na upumbavu wake iliyojaa na uonevu na mambo mengi, inaruhusu wizi? Hairuhusu wizi. Inaruhusu kuchakachua kura? Inaruhusu ufisadi? Hairuhusu ufisadi. Hii katiba hairuhusu utekaji, tena imetoa haki ya msingi kabisa ya mtu kuishi. Kwa nini haya mambo yanatokea wakati hata sheria za nchi hazijayafeva? Ni kwa sababu demina na action ya wananchi katika mambo ya msingi yanayohusu masuala ya utawala bora na masuala ya nchi hawajayapa kipaumbele kabisa. Sasa Hiyo ndo imezaa utekaji, imezaa huduma mbovu za afya. Jana Maria, nilikuwa natoka nyumbani, nilikuwa na dereva, ambulance ikanipita kwa spidi sana, na nimesema kwenye mkutano leo, pita kwa spidi sana kama labda 120 per hour hivi ama 100, kama kilomita 100 mpaka 120 kwa saa, na ilikuwa ni hizi barabara za kawaida, sio hii main highway. Nikamwambia dereva, hii nchi bana, dereva wa ambulance yuko serious kweli, anataka kugonga gonga na watu huku barabarani, kugonga toyo, anawahi kumkimbiza mgonjwa hospitali, alafu mgonjwa akifika hospitali anakuta daktari hayupo au anakuta kipimo kiko India. Kwa dereva na bidii yake yote ya kumkimbiza mgonjwa hospitalini na huku barabarani anataka ugonjwa wa watu, anakuta daktari hayupo, anakuta vifaa vipo, dawa zipo. Nikasema "Ah, hii nchi bana, hata hizi ambulance pia ni vichekesho tu, ila hatuja concentrate kuzifanyia utalii." Nilikuwa namtania dereva wangu, lakini nafanya kama jokes, lakini ilinifikirisha sana. Nikasema, nikataka kumwambia sijui tuifate tuone huyu mgonjwa atapokewaje pale emergency, alafu tuone atapokewaje emergency mpaka kuanza kupimwa, alafu bado baadaye ndo ambiwe hicho kipimo hapa hakipo, labda hicho kipimo mpaka Nairobi, ama tutakuchukua mkojo tupeleke South Africa uje baada ya wiki moja. Sasa nikasema sasa hii ambulance ilitaka kuvunja watu miguu ya nini eh? Sasa ukiangalia mazingira ya maisha yalivyo, ukiongelea vijana, yani kuna falling kubwa sana yani Maria sijui ama mimi nakuwa madi, lakini ukiwa kabisa uko deep, uko concerned kabisa na mambo, na mimi ni mzigo ambao kama Mungu akinitua I think I'll be happy. Nafikiri sasa hivi nina for sometimes now na push sana kuwa na happiness kwa sababu naishi kwa huzuni kwa sababu vitu vinasikitisha. Ukiangalia maisha ya teenagers, ukaangalia maisha ya wazazi, umri wa wazazi wetu, ukaangalia society inavyo compromise kuanzia character, kuanzia class of thinking, ukaangalia kwa sababu unavyoona fikra ya nchi leo ndo ina determine future generation kesho. Yaani unavyoona future ya viongozi, unavyoona thinking ya viongozi, matamshi yao, maongezi yao, kauli zao, empathy na sympathy yao, hiyo ndo inakwambia watoto wetu wataishije. Watoto wetu hawatakuwa na miracle ya maisha tofauti na tabia zetu leo. Yaani nchi haiwezi kuwa na kuna saa unaiona hiyo confusion kwamba watu wanasema watoto hawa wakisoma pengine watakuja kubadilisha. Ah, hawa vijana wote walioko huko maofisini wanaofanya upuuzi ni graduates, wana masters, ni PhD holders. Kwa kimsingi una realize kwamba actually elimu imewasaidia kuwa more wapumbavu. Yaani watu walioko katika mifumo ya utumishi wa umma unaweza ukafikiri elimu imewasaidia kuwa more wapumbavu, kwa sababu ukishakuwa hata kama umesoma vipi, lakini una empathy, una sympathy, haujali eh? Yani haukerwi na yani haukerwi tu na watu wengine kuishi vibaya, haukerwi na watu kuwa na njaa, haukerwi na umaskini unavyoongezeka, haukerwi yani na sio kukerwa kupretend, you do really care eh? Unasikia hawa wanaoteka watu hawa ni polisi au vijana wote wa polisi au wamesoma sheria, wamesoma human resources, wamesoma nini. Ukienda vijana wengi hawa mahusishi hawa mausidi wengi hao ni graduates, wengi ni graduates hawa. Ukienda mahakamani, hizi hukumu unazoziona za kijingajinga za ajabu ajabu zinazopotosha haki, hali inazidi kuwa mbaya. Hawa ni judges, ni magistrates ambao wamesoma sheria. Kwa sasa unaona kwamba kuna mindset mbaya sana. Sasa nikaambia wananchi mimi leo, nikaambia nchi hii haitabadilika, na naomba nikazie hapa, nchi hii haitabadilikwa kama wananchi yani iko hivi kuna upumbavu ambao ndio busara afu na busara ambao ni upumbavu. Kuna upumbavu ambao sasa hivi tunatakiwa tuufanye kwa sababu ndio busara, afu na busara ambao tunatakiwa tuipuuze kwa sababu ni upumbavu. Yaani wananchi wanatakiwa wawe wakali, waamke na.
Na tuwe tayari kulipa gharama. Kwa sababu gani? Hata ikija katiba mpya, kwa mfano leo tunapata katiba mpya, kwa sababu hawa hawaheshimu, kwa sababu hawa msingi wao wa kwanza wa kuishi sio kuheshimu sheria na katiba, sio kabisa kuheshimu sheria. Yaani hawa watu wangekuwa wana hii katiba iliyoko na sheria zilizoko, walipaswa waziheshimu kwa ubovu wake, ila hata zenyewe wanaziignore kwa ubovu wake. Yaani sheria za nchi hii zina mheshimu rais, zina nguvu wakati rais anapita barabarani ile motorcade, zina nguvu wakati rais anafanya utenguzi na uteuzi, zina nguvu wakati rais anatoa maelekezo ya mtu kufungwa, zina nguvu wakati waziri anaweza akafanya kitu cha kijinga na akawa protected, lakini hazina nguvu katika mambo ya msingi. Kwa maana yake ni nini? Maana yake tatizo la msingi sasa hivi ni aina ni watu wanafikiria nini na bahati mbaya, na nilisema kwenye Maria Space iliyopita hapa, na bahati mbaya sana ambayo mimi naiona ambayo ni very risky ni kwamba wanaofikiri wako salama ndio hawako salama kabisa. Yaani wanaofikiri wako salama watakuja kuishi maisha ya ukiwa sana, kwa sababu wale ambao walianza kutokuwa salama toka mwanzo watakuwa wamesha acclimatize kwa shida na matatizo na wasiwasi, watakuwa wamesha normalize. Kwa mfano mimi nimenormalize, Mario amenormalize. Kwa kuna watu ambao wanafikiri kuna status quo ku maintain, au wanakuja kuishi maisha magumu sana watoto wao, kwa sababu hakuna namna yoyote ile ya kwamba government ama watumishi wa umma wanaweza wakatempa na mfumo wa utawala bora, alafu ukaniambia wewe mfanyabiashara, biashara yako itakuwa salama, ukaniambia wewe mkulima, kilimo chako kitakuwa salama. Ndio hii unasikia Tunduma huko huko, Tunduma, Rukwa, wapi wanapiga kelele, wanalalamika kwamba wamechukuliwa mazao yao hawajalipwa pesa. Umeona huku Manyara, ilibidi waende mpaka mahakamani kupata ruksa ya watu kuuza mazao yao. Yaani mazao yao walikuwa wanatakiwa wayauze, sijui kama kwenye ile makauli yao stakabadhi ghalani. Yaani unavuna alafu unakuwepo na monopoly na control ya mazao yako. Kwa wakulima wanapata shida. Huku Tunduma jana nilikuwa naongea na watu wa Tunduma, watu wamekopa mahindi mpaka kilimo kingine cha mahindi kinaanza sasa, serikali haijawalipa. Kwa kimsingi watu hawana hata pesa ya kulipa, inabidi sasa waende wakakope, kwa sababu unakuta wakati mwingine hawana assets ama benki haiamini sana kwenye vilimo vinavyotegemea mvua, inabidi waende wakakope ile mikopo ya 10% per monthly. Kwa mtu akichukua tu milioni 100, maana yake 10% kwa mwezi ni karibu shilingi ngapi? Ni karibu shilingi milioni 10. Analipa milioni 120 kwa mwaka. Kwa milioni 100 pamoja na principal karibu milioni 220. Hawa watu wanakufa na umaskini, wanakufa na heart attack, wanakufa na magonjwa mbalimbali yanayosababishwa na tension na wasiwasi. Kwa hiyo kimsingi kabisa hakuna aliyoko salama. Yaani si kwamba bila katiba mpya tuko salama. Hatuko salama na hata hii katiba hii hatuko salama, na hata tabia ya wananchi ikiendelea kuwa ilivyo hivi kwamba mnaibiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, alafu mnampigia simu let's say Malema, tunafanyaje huku? Hapo mlipo mko zaidi ya 1,000, mko zaidi ya 500. Nilisema hapa mama mtoto wake anaandikishwa kwamba ni mtu mzima, kumbe ni mwanafunzi. Mama alalamika DM badala ya kuchukua action. Kwa hiyo kimsingi, bahati mbaya ni kwamba hata makanisani sasa ambako haki ilipaswa, utu na haki vilipaswa kufundishwa, hivyo vitu havifundishwi tena. Unaona kila siku sasa hivi kuna gathering ya wachungaji wanakusana na wakuu wa mkoa kama mahindi, watumishi wa Mungu wanakusana na wakuu wa mikoa, wanakusana na mawaziri, wanawekwa pamoja. Unashangaa hawa watu walikuwepo hapa, hawa watu wamekuwepo hapo, wameona uchakachuaji wa daftari. Hmm? Hata ile guts kusema kwamba mimi siwezi kwenda kuwasikiza hawa watu, alafu huyo mtu anawaita. Kwa mfano juzi hapa General Kamishna wa Arusha ameita wachungaji zaidi ya 300 na pamoja na watumishi wa dini mashehe na nini, anaenda anawahutubia kulinda amani wakati wa uchaguzi, eh? Kwamba tulinde amani wakati wa uchaguzi, tuhimize amani katika uchaguzi wa serikali ya mitaa. Sasa hebu sikiliza, umeengua watu zaidi ya asilimia 80, maana yake una 20%. Alafu wachungaji wameona, makanisa kama TEC wametoa matamko ukulaani mambo ya kishenzi kama ambao wamefanyika, alafu wanakusanywa hawa watu, wanatulia, wanapewa wali, Wanapewa nyama, wanapewa kuku, wanapewa pizza, wanapewa na pepper steak labda. Wanaanza kuwa lectured uongo, yani wanakuwa brainwashed, wanatoka pale na wanapiga group picture ya kwamba wametoka kwenye kikao sensitive cha kuhimiza amani na haki. I mean, this is insane. Yani hii ni crazy. Sasa hawa ni viongozi wa dini, hawa ni viongozi wa dini ambao wameona uchaguzi ulivyoenda, wameona maiti zimeandikishwa. Uliona kwa mfano kule Hai mgombea mmoja wa kijiji sio kitongoji wa CCM niliona kwenye amedhaminiwa na mtu aliyekufa miaka 2 iliyopita na akapata saini ya dole gumba, eh? Vitu vya kiuni kabisa vimefanyika, vya kiuni kabisa vimefanyika. Hawa wachungaji wanaona TV, wanasoma magazeti, wako kwenye social media huko, alafu wanakusanywa na regional commissioners, wanapelekwa hotelini ama sehemu yoyote, wanapewa ni pizza, wanapewa ni wali, wanapewa ni ngandi, wanapewa ni makande, wanapewa ni masango, wanajua wao, alafu wanakuwa lectured habari ya haki katika uchaguzi, na wametulia pale zifu, kuna haki katika uchaguzi, wakati jana yake waziri anasema wagombea wa opposition wamefanikiwa only kusimamisha maybe 30%, lakini kumbe wamekatwa almost 70%. Wachungaji wanaona, mashehe wanaona, eh? Sasa ukishakuwa na nchi ambayo ya aina hii kwamba haki, yani haki sio kitu yani uovu sio kitu kinachowakera watu, actually huna nchi, una nchi kabisa, una nchi kabisa, una nchi kabisa. Mimi asubuhi juzi jana kwa fanya mazoezi nilisema sijui hapa kwenye ile nilipita Jumatatu nikawa nafanya mazoezi, no, no, no. Juzi asubuhi nilikuwa nafanya mazoezi Jumapili ile natembea nikaona watu wengi sana barabarani. Sasa kanakuja wanatoka kanisani, maelfu ya watu wanatoka kanisani, wengine tunapokeana, mheshimiwa, mheshimiwa, mheshimiwa. Nikasema tu moyoni, hawa bwana wametoka kwa Mungu, hmm? Lakini hawa wanaona mambo yanavyoenda, wanaona ufisadi unaoendelea, wanaona nchi inavyozidi kuwa ngumu, wanaona maisha yanavyoharibika, lakini wametoka kwa Mungu. Sasa sijui ndio wameongea, nikawa nafanya sijui wamemwambiaje Mungu hao, eh? Nikawa nasema hata nikawa nasema rohoni tu kwamba hata makanisani ukienda ukakaa ukatoka, labda ukasali ibada hii Jumapili, ukaenda ibada nyingine, ukasikizia hata mahubiri yanahubiriwa, yaani hali ya nchi ilivyo na mahubiri yanahubiriwa ni kama hii nchi ina democracy, ina peace, ina righteousness, koti ziko sawasawa, ukienda polisi pako sawasawa, lakini kila kitu kina impunity. Sasa utekaji unaishaje kwenye mazingira kama haya? Ufisadi unaishaje? Na sasa hali inavyozidi kuwa mbaya, impunity inaongezeka. Hawa watu unakuta wanaua sasa, wanaua, wanaharibu uchaguzi. Sasa kila mtu anakuwa responsible na hili neno nilisemaga miaka 15 iliyopita nikiwa very young boy, nikasema mi na wasiwasi mkubwa kwamba tunapoachia watu wa serikali wanajiinvolve katika mifumo ya kiuchaguzi na maanake wataanza kuisaidia serikali kushinda. Wakianza kuisaidia serikali kushinda, wataumiza watu ambao wako against. Maria, nimesema hivi 15 years ago, wataumiza watu. Wakiumiza watu, kuna saa wataitetea serikali iliyoko madarakani, si kwa sababu wanaipenda, ila kwa sababu sasa isipokuwa madarakani wao watakuwa wako less protected. Yaani maanake sasa hivi kila IGP anaingia madarakani, kila DCI, wakurugenzi wa usalama wa taifa na nani, system zote hizi, apparatus zote za national security, hawa ni kama wafungwa watarajiwa, kama uongozi mpya ukija ukaamua ku take seriousness na conduct ambazo walizifanya wakiwa walikuwa kwenye power. Ukiangalia mawaziri wote kwa sasa wanaanza kuitreat nchi kama biashara yao, kama duka lao, na ndio maana sasa inapofika mahali nyie mnatakiwa mnyang'anywe nchi, kwamba muiachie nchi smoothly, sio kwamba hawaoni msingi wa hawana hiyo feeling kwamba tunachokifanya ni kibaya, lakini wanachokifanya kina protect, yani kina protect maisha yao na their kids, kwa sababu hao watu wamefanya makosa mengi, wametoa oda, wanajua habari ya kina Soka itaulizwa. Ndio maana mtu kama RC wa Arusha is I mean, very bogus guy, yani bahati mbaya ni mtu wa ovyo sana.
Anaweza akasema kabisa hadharani kwamba Lissu kama ana ushahidi wa mimi kuorganize ile ataki yake aende mahakamani. Mimi nimemwambia leo kwenye mkutano wa hadhara na nimemwambia tena, haijalishi nani atakuwa rais wa nchi hii, hata baada ya mama yake kuwa rais, ila kuna siku huyu kijana atafungwa. Yaani kuna siku atalipa mambo yote na uovu wote ambao amesha kufanya katika nchi hii, hata atalipa, labda ajinyonge kabla usiku haijafika, labda ajinyonge, lakini as long as anaishi, kuna siku atalipa. Hata hii protection unaifanya kuna saa kujaribu kuweka watu ambao ni wa kwao humo humo ndani, kuna watu watapretend, alafu kuna siku atakaa hapo juu au atalipa, ni watoto wao, ni ndugu zao, they will pay. Sasa watu kama hawa, mtu kama huyu yeye anahakikisha kwamba uchaguzi unakuwa mbaya na ana garantii kwamba atasimamia uchaguzi kanda nzima ya kaskazini kuhakikisha kwamba CCM inashinda, si kwa sababu huo ushindi una maana kwake. Ule ushindi ni ulinzi kwake, ni ulinzi kwa sababu ni mfungwa mtarajiwa, ni ulinzi kwa sababu huyu mtu akipelekwa mahakamani kwa makosa yake akawa exposed, anakwenda jela, ama kama sio kwenda jela, jaji anaweza akahukumu avalishwe kitanzi. Sasa ukishakuwa na watu wa aina hiyo wengi, maanake usalama wa nchi unazidi kuwa mbaya. Sasa hatari yake ni nini? Hatari yake wananchi hatari yake ni kwamba viongozi wanaweza wakakata tamaa kwa sababu ya wananchi kutoku kurespondi kwenye mambo ya msingi. Sasa wananchi wakikosa tamaa, kuna siku wananchi viongozi wakikata tamaa, kuna siku wananchi wataingia barabarani bila kuongozwa.